Gentlemen, hit them up with this one.
Kwenye habari za ajabu ambazo umewahi kukutana nazo zikiwahusisha wasanii pamoja na mashabiki zao, basi ongeze na hii pia. Hii inatoka kwa msanii kutokea nchini Nigeria Tekno na shabiki wa muziki wake mwanamama kutokea Zambia. Taarifa hii imeweza kuwa shared na DJ C Money Worldwide via Twitter, ikimuhusu huyu mwanamama ambaye haijafahamika jina lake, ni mama mtoto mmoja, na anasema alikuwa akimshabikia msanii Tekno kupitia muziki wake na alikuwa akizisikiliza sana nyimbo za msanii huyo, na anasema mwaka 2016 ilivyotoka single ya Pana ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo inapendwa sana kwake na ilimfanya mpaka kujikuta akilala na mwanaume ambaye alikuwa hamfahamu, yani kwenye sehemu za bata, na kumpelekea kuweza kupata ujauzito. Kwenye maelezo ama malalamishi ya mwanamama anasema kwamba kama asingekuwa Tekno kumpatia mziki mzuri, basi yeye asingepata ujauzito, kwani kwa sasa amekuwa akisumbuka kumpatia malezi bora mtoto wake, na hivyo anataka kuweza kupewa child support kutokea kwa msanii ambaye anampenda Tekno mwenyewe. Hapa ambacho amekimaanisha huyu mwanamama ni kwamba alitembea na mwanaume ambaye hakumfahamu na kumpelekea kupata ujauzito, kitu ambacho kwa sasa mtoto huyu amfahamu baba yake ni nani, na hivyo yeye anapata ugumu wa kumlea. Na sasa kutokana kwamba hali hiyo imetokana na yeye kumshabikia msanii Tekno, hivyo anahitaji kuweza kupewa support na msanii huyo. Bado msanii Tekno mwenyewe haja react juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini hii ni moja kati ya taarifa ambayo imewashangaza watu wengi sana, na kama ambavyo unajua ni kwa muda mrefu kidogo msanii Tekno amekuwa azungumziwi sana upande wa muziki na masuala ya maisha yake binafsi, lakini hili limekuwa ni topic vya Twitter na pia kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria na kwa Afrika kiujumla. Wewe una lipi la kusema? Inawezekanaje kwa shabiki kuweza kupewa support na msanii ambaye anamshabikia kupitia muziki wake, na hii ni kutokana tu na kwamba kuna kitu kimemkuta kutokana na kumshabikia msanii huyo? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani Sufu ya Mwanza is me and my Gen Man.